Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mungu atakabali kwa nia zetu, atupitie haja zetu, atupitie maradhi yetu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tunaendelea na tafsir ya sura Yusuf, na leo tulisema tutaanza aya ya 50 kama tulivyokuwa tumeishia katika darasa za nyuma, lakini tulirejea nyuma kwa kuangalia zile tanbihi. Kwa leo inshallah, kabla tujaziendea zile aya za 50, turudi katika tanbihat na mulahadhat ili tupate kujifunza baadhi ya vitu, kwa kuwa zile aya za 50 kule zinakuja kutuletea habari za nyuma huku, ili tuondoke tukiwa na faida zaidi. Katika aya ambazo za mwanzo mwanzo kule tulisoma, tuliona Mwenyezi Mungu anasema falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubbi wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Hizi aya tulizisoma, lakini kitu gani katika tanbihi hapa tunajifunza? Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuambia hivi, analolitaka yeye Mungu ndio hilo litakuwa, na lile wanalolitaka wanadamu haliwi ila lile analolitaka Mungu, kwa maana kwamba wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, kwamba hakitokuwa moja miongoni mwa tafsiri hii, aya tafsiri nyingi, lakini mmoja miongoni mwa tafsiri yake ni kwamba hakitokuwa mnachokihitaji nyinyi watu ila kile ambacho Mwenyezi Mungu atachokuwa amekihukumia kiwe. Kama hakutaka Mungu hata iweje, haiwezi kuwa. Kwa nini? Tukirudi aya za nyuma tunaona idh qala Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin uqtulu Yusufa, uqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati al-jubbi, sivyo? Uqtulu Yusufa, tumuue Yusuf, ndio ilikuwa mpango mzima. Au atrahuhu arda, au tumtupe mbali kabisa. Yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin, ili awe mbali na baba yake, yale mapenzi ya baba yatageuka yatakuwa kweli. Akasimama mmoja akisema, qala qailu minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati jubbi, kwamba sasa msimuue Yusuf, tupeni kwenye kisima. Sasa tuondoke hapa tuone kwamba la watu haliwezi kuwa ila yeye Mungu analolitaka yeye, yaani kwa maana wa tashauna illa insha Allah. Chukua picha wewe ya kwamba mtoto mdogo wa miaka 8 anatupwa kwenye kisima, kisima kirefu, hujui ataangukia nini, lakini si kutupwa tu kwenye kisima, kakaa siku tatu ndani ya kisima. Kiakili haraka, mtu akitupwa kwenye kisima kikiwa kina maji ndani ya siku tatu, anakuwa yuko hai huyo? Anakuwa yuko hai. Lakini Mungu akitaka lake, ndio hapa tunataka kuonesha watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tumtegemee Allah ambaye yuko hai, ambaye hafi. Lakini akiwa mle mle ndani ya kisima, Mungu alimlewaza akamwambia, latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, utawaeleza habari hizi, matukio haya waliyokufanyia, hali ya kwamba hawahisi kama wewe ni Yusuf. Ndio huko tunapokwenda. Haya yote haya wanakufanyia utakuja kuwaambia. Lakini ni hikma gani sasa tunajifunza hapa? Tunajifunza kwamba analotaka Mungu ndio linakuwa, na lile wanalotaka wanadamu haliwezi kuwa ila lile atalohukumia Mungu. Kwa vipi? Hizi aya hapa, waqala alladhi ishtarahu min misra limraatihi akrimu mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wakadhalika makanna li yusufa fil ard walinuallimahu min ta'wili al-ahadith wallahu ghalibu ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Aya zikaishia wallahu ghalibun ala amrihi, kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kushinda siku zote kwenye mambo yake. Ndio tunataka kufundishwa ile mipango yote walikuwa wanaitaka kwa Mwenyezi Mungu ndio anashinda siku zote katika mambo yake. Kwa hiyo hakika mtu tunaonyesha kwamba halitokupata hata umma ukusanyike wa kudhuru, hakika hawezi kukudhuru ila Mungu labda apitishe hukumu yake, na wala umma wakusanyike ili wakunufaishe, hawawezi kukunufaisha kwa chochote ila kile ambacho Mungu alikuandikia. Hapa ndio tunataka kuonyesha wallahu ghalibu ala amrihi, Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda katika mambo yake yote, walakinna akthara nasi la ya'lamun, lakini watu wengi wameghafilika, hawaelewi hilo. Lakini tuamini kwamba Mungu yeye mwenyewe anashinda katika mambo yake. Si rahisi kama sio mpango wa Mungu Yusuf kutoka salama kwenye kile kisima, angekufa, sivyo hivyo? Lakini Mungu kwa sababu yeye ni ghalibu ala amrihi, ametoka akiwa salama. Lakini tanbihi, kuna hikma gani Yusufu kukaa katika nyumba ya waziri? Hapa hikma ipi? Alafu huyu waziri huyu yeye baadaye ndio Yusuf anataka kuja kuwa na yeye anakuwa waziri. Kuna nafasi nini? Soma kitu. Yaani Yusuf analelewa na waziri, alafu yeye baadaye anakuja kuwa waziri kwenye nchi ile ile na nafasi ya yule bosi wake. Unataka kujifunza nini? Wakadhalika ma kanna li Yusufa fil ardh wa linu'allimahu min ta'wil ahadith. Anasema Mwenyezi Mungu tulimweka pale Yusuf ili aangalie namna gani waziri yule alipokuwa akiendesha mambo ya pale, kwa kuwa na yeye Mungu amemhukumia Yusuf akakuja kuwa na kazi kama ile. Ndio hikma Mwenyezi Mungu kumweka pale Yusuf aone mambo yanavyoendeshwa katika mambo ya utawala. Na hapa tunataka kufunzwa katika sura Taha aya ya 36 mpaka 39. Pale Nabii Musa alipokuwa akiomba Mungu afungulie kifua chake ampe waziri, Mungu akamwambia qala qad utita su'alaka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha an qdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bis-sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala 'ayni. Utaziona aya hizi zinakuashiria vipi? Mungu anamwambia Musa, qala qad utita su'alaka ya Musa, maombi yako tayari umeshapewa. Wa laqad mananna alayka marratan ukhra, lakini hii tunakuneemesha ni mara nyingine tena. Idh awhayna ila ummika ma yuha, kumbuka pale tulipomfungulia wahi wa ilhamu mama yako alipokuzaa, ndio kulikuwa kuna timbwili la heka heka, Firauni anaua watoto, anaua watoto wa kiume. Mwenyezi Mungu akamwambia mama yako, yani mimi Mwenyezi Mungu nikamfungulia wahi mama yako wa ilhamu, anakudhifihi fi tabuti, achukue sanduku akuweke mule, fakudhifihi fi tabuti, uweke katika tabuti, katika ile sanduku, hakikisha faalqihi fil yam, utupwe katika bahari, katika ule mto. Mtoto mdogo naye tunamuona kisa chake kinataka kufanana na cha Yusuf. Mama akamchukua Musa, Nabiullahi Musa, sanduku kawekwa Musa, katupwa mtoni. Yaani kama vile tunataka kufananisha vitu, kuna kitu hatukisoma. Mfano ule ule Yusuf katupwa kwenye kisima. Mfano huu Musa, Mungu Nabiullahi Musa naye amepitia habari hizo hizo pale ambapo Mwenyezi Mungu alipomwambia mama yake, mchukue uweke kwenye sanduku alafu mtupe baharini, falyulqihi al-yamu bisahi, ile ule mto utamchukua mpaka pembezoni mwa nyumba ya Firauni, atachukuliwa na Firauni. Akishachukuliwa na Firauni, mimi Mwenyezi Mungu nitafanya kitu, wa alqaitu alaika mahabbata minni wa litusna ala aini, mimi nitachukua mapenzi yangu kukupa wewe, lakini mapenzi yale nitayaingiza kwenye nyumba ya Firauni mwenyewe huyo huyo, utalelewa katika uangalizi wangu. Kumbuka wakati wa Firauni ametoa ahadi kwamba hataki kuona mtoto wa nani? Wa kiume. Analitaga Mungu ile wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nasi la ya'lamun. Sasa.
Ghalibu ala amrihi, ni mwenye kushinda katika mambo yangu yote. Huyo huyo mtoto huyo ndo ambaye unaokata kuja kumlea. Kachukuliwa Musa akatupwa kwenye mto huo, mto umepeleka mpaka ufukweni wa nyumba ya Firauni. Katika Sura Qasas, Sura Qasas aya ya 7 mpaka ya 9 inaelezea hichi kisa vizuri. Sasa baada ya ule mto kumpeleka mpaka kule, anasema idh auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzan inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Faltaqatahu alu fir'aun, faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwwan wa hasana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Wa qalat imra'atu fir'aun qurratu 'ayni li wa lak la taqtuluhu la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Utaziona hizi aya zinakuja kwa picha. Anasema tulimfunulia wahi mamake Musa kwamba ukihofia kumnyonyesha Musa mtupie baharini katika ule mto. Ule mto utampeleka, lakini tunakuhakikishia usihofu wala usihuzunike. Inna radduhu ilaika, sisi tutamrudisha kwako. Wajailuhu min al-mursalin, na tutamfanya kuwa ni katika mitume. Kweli katika sura Taha kama tulivyoona, ile mto ulipeleka bisahil mpaka pembezoni, wataqahu ala firaun. Katika sura Qasas inasema wakamuogota wale watu wa Firauni Nabii Musa akaogopa. Walipochukua ile sanduku kufungua mtoto, Firauni akachukua kisu kutaka kumchinja Nabii Musa. Maneno ni haya hapa, waqala mraatu Firaun, Asia mke wa Firauni akamwambia Firauni mwenyewe, qurratu aini li wa lak, hebu tuliza mtoto huyu awe ni kiburudisho cha macho kwangu mimi na wewe. Unaona, la taktuluhu, usimuue huyu, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Maneno haya yamekuja katika sura Yusuf, idh qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Tunataka kufunzwa nini hapa? Tunataka kufundishwa na Asia akamwambia Firauni kwamba usimuue huyu. Huyu huenda atakuwa ni kiburudisho chetu, kwa sababu sisi hatuna mtoto. Tumfanye ni mtoto wetu. Kwanza atatunufaisha, asa anyanfa'ana, huenda atatunufaisha mtoto huyu, au natakhidhahu walada, au tumfanye ni mtoto wa kuzaa. Wa hum la yashurun, hali ya kwamba hawajui kama ndio atakuja kupindua ufalme wa Firauni. Yaani kwamba tunaambiwa ni maneno ya Kiswahili kwamba mchawi mpe mtoto akulelee, ndio yalikuwa haya. Unafunzwa nini? Wallahu ghalibu ala amrihi, kwamba Mungu ndio mwenye kushinda katika mambo yake yote, wala usina wasiwasi na mambo ya Mungu. Tizama, Nabii Musa alikuja kuwafaa watu wa Misri, hakuja kuwafaa, aliwafaa, lakini amelelewa na nani? Na Firauni. Sawa, Firauni sataka kumuua, lakini alishindwa kumuua kwa kauli ya nani? Ya mke wake. Tulisema nyumba nyingi za watawala, nyumba nyingi za watawala, wanawake ndio wanaendesha mambo, waendeshi mambo. Tuliona katika sura Yusuf aya ya 32 mpaka 34, alisemaje yule mwanamke? Wa in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakuna min as-saghirin. Kama hakufanya Yusuf hichi ninachomwamrisha, tunamweka jela. Yusuf aliwekwa jela, kuwekwa jela, aliweka jela kwa amri ya nani? Ya mwanamke. Ndio hivyo. Lakini tunaona hapa Asia na yeye, Firauni na ubabe wake wote na kuchinja kwake watoto wa kiume wote, alisali kwa amri kwa mwanamke akusali. Kwa hiyo ndugu yangu, ukikuta shekhe anaosha dada, anaosha mchele nyumbani au anakuna nazi, usimlaumu jamani. Yesu unajua kwa alikuwa anajiita Mungu huyu, sivyo? Lakini kwa kauli, unajua wanawake hawana nguvu za kupigana, wanatumaliza kwenye mdomo tu, kwenye mdomo tu.
Iko wazi, nimekuleteni katika Qur'ani na ubabe wake wote hakuweza kumuua nani? Musa. Kwa kauli ya nani? Huyu waziri na uwaziri wake wote alizuia Yusufu asifungwe. Na hapa katika tuwe makini sana, tuwe makini katika majumba yetu. Tuwaachie wao wana nafasi fulani, lakini sio kila kitu. Utaharibu nyumba cha ndugu wako kanyaga kwenye nyumba yako, sawa, wataogopa kwa sababu mwanamke akishasema ndio nimetoka kwenye safu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tumeona tulete hizi tambihi, lakini hasa kujifunza kwamba wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Moja katika tafsiri zake nyingi, moja ni hiyo kwamba hakitokuwa anachokihitaji ila kile anachokitaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wake huu ni kwamba kabla hatujaziendea hizo aya za mbele, ni kwamba katika sura Bakara 259 259, emtizama, angalia mfano huu, wallahu ghalibu ala amrihi, kwamba Mungu ni mwenye kushinda katika mambo yake. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Uzair. Uzair alikuwa ni mcha Mungu, mtu wa dawa, mwenye kutoka kulingania watu. Siku hiyo akachukua juisi yake ya matunda ya tini na mikate yake, kamwacha mtoto nyumbani mwenye umri wa miaka 15 na mfanyakazi mwenye umri wa miaka 21. Ameondoka katika kazi ya dawa. Kafika mahala katika mji ambao huwa anaulingania, kakuta ule mji umeangamizwa na watu wamekufa, majumba yameangukiana. Qur'ani inatuambia au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa'amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'athahu qala kam labithta qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata 'amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ukizifuatilia aya hizo utazikuta zipo. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Anatuelezea kisa cha bwana anaitwa Uzair. Kafika pale sasa, wakati anasikitika, anasema hivi kweli huu mji Mungu ataurudisha na kufufua na watu wake kama walivyokuwa mwanzo. Mwenyezi Mungu huwa anataka kuwaonesha wacha Mungu maajabu yake. Mungu anasema fa amatahu Allahu mi'ata am, Mungu akamfisha, alimfisha miaka 100, miaka 100 kalala. Thumma ba'athahu, kisha Mwenyezi Mungu akamfufua, kwa maana alileta malaika wawili wakamwamsha, akaamka. Hapo akamuuliza kam labithta, umekaa muda gani hapa? Akasema qala labithtu yawman au ba'd yawm, hapa mimi nimekaa yani siku moja au nusu ya siku. Wale malaika wakamwambia qala bal labithta mi'ata amin, wewe umekaa hapa miaka 100, umekaa miaka 100. Yeye amefufuka, anaona amekaa nusu siku au siku moja. Fanzur ila ta'ami wa sharabi. Cha kwanza malaika wanamwambia tizama chakula chako ambacho ni mkate, wa sharabika, na kinywaji chako ambacho ni juice, lam yatasanna, haijaharibika. Miaka 100 juice, Qur'an inatuambia Mungu aliiweka miaka 100 juice haijaharibika, wala mikate miaka 100 haijaharibika na haikuwa kwenye friji. Mimi nakwambia nini? Hivi unaweza kuweka juice wewe wiki nzima ikabaki salama? Na mikate mwezi unakaa. Lakini kwenye Qur'an tunaambiwa kwa ile wallahu ghalibun ala amrihi, kwamba Mungu mambo yake siku zote ndio anashinda. Juisi ilikaa miaka 100 haijaharibika wala kukauka wala piga hesabu mvua, jua, lakini juisi ipo na haijaharibika. Lam yatasanna. Akakwambia unzur ila himari, tizama kuna punda kabisa oza hajulikani tena. Ndio Mungu akwambia unzur ila al-idhami kaifa nunshizuha thumma nasuha lahma, tizama tunakusanya mifupa ya punda, punda akakusanya mifupa akavishwa nyama. Mungu anasema mwisho wa aya, falamma tabayyana lahu, pindi Ikiwa na kuona ile hali halisi, qala, akasema a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, kwamba Mungu ni muweza wa kila kitu. Sishangae Yusuf kuokolewa katika kisima siku tatu. Kawaida ni kufa, la kawaida ni kufa, lakini Mungu kwa sababu hataki ufe, ufi. Sawa. Mtoto mdogo kutupwa katika bahari, Nabii Musa katika ule mto, sawa. Kawaida ni mtoto kupoteza maisha, sawa, lakini hakupoteza maisha kwa sababu ni amri ya nani? Ya Allah. Hapa tulikuwa tunafundisha somo la kumtegemea Mungu, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tumtegemee Mungu ambaye yuko hai hafi. Wa ma tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamtoyataka ya kwenu yakawa yale mnayotaka ila Mungu mwenyewe. Kwa hapo tutafundishwa tumtegemee Mungu. Haya imewezekana na yanazidi kuwezekana pia kwetu ikiwa tuna imani. Sisi tumefeli na Mungu hawezi kutupa vitu kama hivi kwa sababu hatuiamini kwa Qur'an. Ni watu tuna mashaka na Qur'an. Lakini kama tutarudisha imani tukamwamini Mungu na tukaiamini Qur'an sawa sawa, wallahi alazim, mambo ni sahali kabisa, mambo ni sahali, mambo ni mepesi kabisa. Kwa hiyo tukaona kwamba katika zile aya za jana tulikuashiria, lakini tukaona baada hapo Yusuf akasema rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Akaomba dua, Mungu niondolee vitimbi vyao, mimi vikinipata vitimbi hivi nikawa nimeshughulika na hali hiyo ya maovu, nitakuwa katika wajinga. Mungu akamwitikia dua Yusuf. Dua ile ni Yusuf kuingia gerezani. Tukaona katika gereza wale watoto wale vijana wawili walimuona Yusuf kwamba ni mtu mwema. Tunajifunza nini katika tambihi hapa? Emtizama, mtu yuko jela, lakini mara moja tayari wanamuona kama ni mtu mwema. Tunafundishwa nini? Wewe Muislamu unatakiwa jamii isiyokuwa ya Kiislamu ikutizame wewe kuwa ni mwema. Yaani sisi tunataka kufundisha Waislamu tuoneshe tabia nzuri kwa wasiokuwa nani? Waislamu, na zile tabia zetu nzuri ziwaathiri wao waingie katika Uislamu. Ndio hawa utaona wale vijana wawili walikuwa ni makafiri washirikina, lakini walikiri wema wa Nabii Yusuf. Je, sisi wanatukiri hivyo? Wasiokuwa Waislamu wanatukiri hivyo? Yaani hatuoneshi tabia nzuri, na hali ya kwamba Mtume amesema wakhaliqun nasa bikhuluqin hasan, tuishi na watu kwa tabia nzuri, kwa maana ya kwamba Muislamu awe mtu wa kwanza kuonyesha tabia nzuri kwa ambao wasiokuwa Waislamu. Sisi tunaishi hivyo na majirani zetu, tunaishi hivi hivyo mitaani, tunaishi hivyo kwenye makazi yetu, katika shughuli zetu. Eti unakuta mtu anamchukia asiyokuwa Muislamu. Kwa nini? Nani kakufundisha kuchukia asiyokuwa Muislamu? Hapana. Uislamu umetuambia ni lazima sisi tuonyeshe tabia nzuri, zile tabia nzuri ziwaathiri wale wasiokuwa Waislamu wapate kuingia katika nini? Katika Uislamu kwa tabia zetu nzuri. Lakini tukapata katika tambihi nyingine kwamba walipoota zile ndoto, mmoja akasema mimi nimeota nakamua mvinyo pombe, mwingine akasema nimeota mikate. Tulitafsiri, lakini tunarudi katika zile tambihi tu. Haya, maana yake nini? Tunachojifunza ni kwamba Nabii Yusuf alianza kuwatafsiria chakula watachokula kabla hakijawaijia. Tukasema ni katika babu ya Ihsan, lakini akawalingania kuhusu dawa, sawa, kuhusu tauhid. Lakini sasa pia katika tambihi ni kwamba tunataka kufundishwa siku zote, ikiwa mtu amekuja na haja yake kwako, amekufuata, ana haja, wewe umsaidie. Tunataka kufundishwa, anza kumwambia na kwako kabla hujampa ile, kwa sababu ukishampa tena hata ukimwambia huenda asikusikie. Sawa? Yaani mtu amekuja na haja na wewe kama una haja yake, una haja kwake, kufikishie kabisa bwana. Nafuu sawa, lakini mimi bwana moja mbili tatu nne, hapo ndio umwambie nini na kwa sawa, chukua hiyo. Atakuwa na akili ya kukusikiliza zaidi. Lakini ukishamwambia kwa njoo bwana njoo na mimi na kwangu, utekelezaji utakuwa mgumu. Hiyo ni moja katika hikma tumetaka kufundishwa pale katika aya hizo za Suratu Yusuf.
Leo tuliona tuingie katika tanbihati, nisiwachukulie ni muda mrefu na tunaye shehe wetu hapa, huenda ana kusema inshallah. Aya zile za 50 kule, aya 50 katika sura Yusuf, inshallah tutaendelea nazo kesho. Tumesema kule sasa ndio yanakuja kutubeba kutoka humu, tunapata kitu kamili, nini maana ya ihsani. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kwa kusikiliza na kusikiliza aya hizi zitunufaishe duniani na kesho akhera, na hiyo ni sababu ya kutuondolea adhabu ya kabri sisi na wazazi wetu na kila mtu. Mwenyezi Mungu amtengenezee maisha yake, kazi zake kwa baraka ya aya hizi za Qur'ani. Mwenyezi Mungu atulee umma kwa baraka ya bila maghfira. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam.